Na hivi sasa tunarejea kule mkoani Morogoro ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato Wami Dakawa wamefanya hafla fupi ya kumshukuru Mungu kwa kuwawezesha kukamilisha upauaji wa paa la kanisa lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 14. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George kwa taarifa zaidi.
Uwakili na majengo na amana za kanisa kupokea hili jengo, maana injinia ndo anatukabidhi rasmi.
Kulipokea kabisa hili
Yeah. Kwa hiyo tuko hapa tukifurahia. Kwa kweli haikuwa rahisi, lakini kwa hekima ya Mungu imewezekana. Hadi leo mheshimiwa amesema aje kutukabidhi jengo.
Wami Dakawa ni miongoni mwa makanisa 10 kati ya makanisa 11 katika mtaa wa Mvomero ambao unakuwa kwa kasi, na hii ni kutokana na ongezeko la idadi kubwa ya waumini. Yapita miaka 10 sasa toka ujenzi wa kanisa hili kubwa na la kisasa kuanza kujengwa, ila kwa sasa hatua ya uwezekaji imekamilika. Waumini wamefanya hafla fupi ya kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa wema na fadhili zake kwa hatua kubwa walioifikia. Hafla hii fupi imehudhuriwa na katibu mtendaji katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Shashnale Wana, akiongozana na mkurugenzi wa uwakili Mchungaji Emmanuel Andrew.
Kanisa tukiwa limeanza kujengwa mwaka 2013, imechukua takriban miaka 10 kufikia hatua ya kuwezeka. Sasa leo tumekuja kumshukuru Mungu, kukaa pamoja na kufurahi pamoja kwa mafanikio haya, maana tulikuwa na kanisa dogo na la zamani ambalo limejaa, lakini sasa tuna kanisa kubwa. Kwa hiyo tumekuja kusherekea hilo. Pamoja na hayo, tunashukuru Mungu maana ametufanikisha katika yote, katika hatua zote ya kutuacha.
Wameweza kulijenga na hata kufikia hatua hii ya kuliezeka, na fundi ambaye amekuwa akiliezeka Engineer Emmanuel, baada ya kuhitimisha zoezi la uwezekaji, ameona ni vyema kutuita kama viongozi kushiriki pamoja na viongozi wa kanisa hili kulipokea rasmi jengo hili na kuruhusu sasa matumizi ya kuanza ibada likiwa katika hatua ya kuwezekwa.
Emmanuel Mgonja ni fundi aliyepaua jengo hili. Anasema haikuwa kazi rahisi, ila namshukuru Mungu pamoja na uongozi wa kanisa kwa ushirikiano uliooneshwa.
Maana haikuwa kazi rahisi. Nimepaua majengo mengi sana ya makanisa kwa kenchi za chuma pamoja na kufunga bati, lakini hapa kidogo jengo lao lilikuwa ni refu na lina ncha kali, lakini Mungu ni mwema, tumeweza kufanikisha na leo nimeweza kukabidhi kazi ambayo walinipa ya kuweza kutengeneza jengo hili. Lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wa kanisa hili, mchungaji, wazee wa kanisa na washiriki kwa ushirikiano mkubwa ambao walinipatia kipindi chote cha kufanya kazi, tangu wakati wa kuchomelea, kupandisha kenchi juu. Tumepata ushirikiano mkubwa, washiriki na viongozi walikuwa nasi muda wote, wanakuja wanashirikiana na sisi, wakaifanya kazi yetu ikawa nyepesi. Hata tumekuja tena awamu hii ya kupiga bati, tumepata ushirikiano mkubwa sana. Kanisa hili limekuwa na watu wakarimu, watu wenye upendo. Unaona kabisa umoja na mshikamano ulio katika kanisa hili, unatamani uambukizwe na makanisa mengine, ili watu wanaposhirikiana kwa pamoja kazi ya Mungu iweze kwenda vizuri.
Nayo kazi kubwa mbele yetu ya kuhakikisha kwamba kanisa linakamilika ipasavyo ili hatimaye liweze kuwekwa wakifu. Nahitaji sio chini ya kiasi cha shilingi milioni 20 ambazo zitatuwezesha kuweza kukamilisha mambo mengi yaliyoko mbele yetu, na hatimaye kanisa hili litakuwa limekamilika vizuri na likaweza kuwa kielelezo cha injili yetu katika maeneo haya.
Wakieleza furaha yao, baadhi ya waumini wa kanisa hili wameomba wadau kuwaunga mkono ili kukamilisha jengo hili.
Tuendeleze ushirikiano na umoja wa katika kila hatua ya ujenzi wa kanisa letu na mambo mengine yote yanayotukabili katika kanisa letu la Wami Dakawa.
Kwa kweli tunafurahi sana sisi kama washiriki wa kanisa la Wami Dakawa. Napenda kuhamasisha watu wengine ambao wanapenda kumtumikia Mungu kupitia kumjengea Mungu hekalu la kuabudia waweze kujitoa.
Unaweza kushiriki mbaraka huu kwa kuchangia kiasi chochote kupitia akaunti inayoonekana katika runinga yako. Mimi ni Baraka George, Na hii ni Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo.